Anatakiwa ajengewe sanamu Diamond.
We.
Ajengewe sanamu Diamond.
Sanamu.
Sanamu Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
We.
Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
Chris Brown.
Chris Brown wa East Africa.
Diamond.
Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
Eh, bwana.
Walimende mchuzi funza.
Yes, e bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? E bwana, ni wasaa mwingine ambao tunakwenda kuzungumzia show ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo alifanya pale Australia. Wengi mliona jinsi gani unyama ambao ameuonesha Diamond Platnumz kwenye show yake. Nipo na mshikaji hapa ambaye anakwenda kuchambua alionaje show ya mwanamuziki Diamond Platnumz pale Australia, au sio?
Kwa sababu hakuna msanii wa aina yoyote toka sisi tunazaliwa ambayo aliutangaza mziki wa Bongo Flava kama Diamond. Sawa? Yaani hakuna msanii ambaye alitoa nyimbo kali na kuifuatilia Bongo Flava kama Diamond. Diamond anatakiwa atengenezewe sanamu. Aiwekwe sanamu.
Diamond ajengewe?
Ajengewe sanamu Diamond.
Ngoja, Diamond ajengewe? Diamond ajengewe? Sanamu. Ah, haya bwana, Diamond ajengewe?
Diamond ajengewe sanamu. Anatakiwa ajengewe sanamu Diamond.
We.
Ajengewe sanamu Diamond.
Sanamu.
Sanamu kali, sanamu ambayo itarespect kwamba hata watalii wakija watakuwa wanaingia kuiangalia au wanapita kuiangalia, wanaipiga sana picha kwa sababu ni mtu ambaye sasa anajulikana kwa dunia kwa ujumla. Yani kwa hivyo yani.
Lijengwe sanamu la Diamond.
Lijengwe sanamu ya Diamond.
Livimbe.
Please, tunaiomba jamii ya East Africa, tunaiomba jamii ya Tanzania kwamba Diamond ajengewe sanamu ya Tanzania. Yaani katika wasanii ambao wameifanya mziki uwe ni kazi na mziki usikilizwe na dunia, uangaliwe na dunia, watu wote waone kwamba hii Bongo Flava kweli ni nzuri na ina nyimbo kali. Basi Diamond tunaomba wamjengee sanamu Diamond. Yani kwa hivyo yani.
Kuna wengine wanasema kwamba Diamond asijengewe sanamu kwa sababu nyimbo zake ni za matusi. Hii imekaaje? Na unapokuwa unasikiliza nyimbo za Mondi, ni kweli kwamba Diamond anaimba nyimbo zenye matusi, hafai kabisa kujengewa sanamu?
Sasa ukija kuangalia kitu kingine ambacho nataka kuzungumza kwamba Diamond nyimbo anazozitoa ni kali na Diamond nyimbo anazozitoa ndio zilifanya kwamba ziende duniani, East Africa mpaka America kwa ujumla. Sawa?
Kwa hiyo jamaa haimbi, ngoja, haimbi matusi.
Haimbi matusi, anaimba nyimbo za kisasa. Sasa unafikiri wanawake wanaovaa vipedo, wanaovaa vichupi, wanavaa nguo za Kiafrika? Sio nguo za Kiafrika, dhidi ni nguo wanazozivaa zinaenda na kisasa. Nyimbo wanazozitoa Diamond zinaenda na kisasa, zinaenda na sasa hivi, tarehe za sasa, mwaka wa sasa hivi. Sasa huwezi kuzungumza kwamba Diamond anatoa nyimbo ambazo ni za matusi. Hakuna nyimbo hata moja ya matusi bwana. Nyimbo zote zinaenda sambamba na wakati, nyimbo zote zinaenda sambamba na mwaka, sambamba na tarehe na mwezi. Ndio nyimbo anazosema Diamond. Sasa kuna mtu ambaye anatoa nyimbo za Diamond. Diamond anatoa nyimbo kali bwana. Kama angekuwa anatoa nyimbo za matusi angekuwa asingekuwa jamii inasikiliza. Na asingekuwa akienda kwenye show, akipata show ya aina yoyote asingekuwa anajaza watu. Sasa utakuja kuzungumza kwamba Diamond anatoa nyimbo ambazo hazina, yaani ni za matusi. Hakuna nyimbo ya matusi hata moja anayoitoa Diamond bwana. Na kama ingekuwa ni hivyo basi East Africa tusingechukua nafasi sisi Africa. East Africa tumechukua nafasi, yani ikitoka Nigeria tunagusa sisi East Africa. Ikitoka Nigeria kwa wasanii ambao wako number 1, sawa? Tukija sisi tunachukua namba 1.
Kuna wengine wanasema kwamba wasanii wote ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania lazima wajifunze ama wafate nyayo za mwanamuziki Diamond Platnumz. Wewe unaizungumziaje? Wasanii wote wamuige Diamond Platnumz kwenye muziki wao? Hii imekaaje?
Wasanii wote wa Afrika au Tanzania kwa ujumla, sawa? Wasanii wote wa Tanzania kwa ujumla wajifunze muziki kutoka kwa Diamond.
We.
Wajifunze mziki kutoka kwa Diamond, wasanii wote wa Tanzania. Sawa, iwe wa zamani, iwe wa sasa, iwe anayekuja kesho, iwe anayejifunza mziki, ajifunze mziki kutoka kwa Diamond, full stop. At least anaweza akaona kwamba kwa Diamond nimejifunza kitu gani na nimepata nini, kwa sababu huja kuangalia wasanii wote waliotokea upande wa Diamond wakoje sasa hivi.
Wakoje sasa hivi? Wako vizuri, wako light. Australia tunaona hizo walivyompokea. Australia amejaza watu, ukumbi mkubwa.
Nyomi.
So, yani ukumbi nyomi, hatari.
Watu wamejaa.
Yani watu wamejaa, then zilizogongwa ni nyimbo zake zile zile ambazo ziko number one yani. Hey, number one.
Jamani, nimeona kapiga mpaka zile ngoma zake za miaka hiyo. Nenda kamwambie twenzetu Mbagala, ngoma hizo za miaka hiyo jamaa kazipiga pale Australia.
Kamwambie ni nyimbo ambazo ni the best, ni nyimbo ambazo ni number one, yani kiasi ambacho sasa hivi zinafanya vizuri na zinapigwa sehemu nyingi sana yani. Zinapigwa sehemu nyingi sana. Ndio maana unaona Australia, mimi naamini kabisa nyimbo zake wanazisikiliza kila siku.
Australia.
Australia kila siku wanazisikiliza nyimbo za Diamond. Na Diamond ndio maana show hii imekuwa nzuri, show hii imekuwa kali, show hii imejaza mashabiki kibao. Na maana kwenye Instagram, kwenye YouTube, so viewers ndio useme. Sawa Australia na maana kwamba viewers ni rundo, viewers mzigo, wanaangalia nyimbo za Diamond.
Nyama mwingi.
Na ndio maana alivyokuja wakajua kuna show leo, basi tunakwenda show wote kama wote, ili mradi tuweze kuangalia, tunakutana naye mchabi, tunakutana naye msanii wetu ambaye ni tuseme kwamba ni live, so kwamba tutakuwa wote kwenye kudance zile nyimbo zake.
Chris Brown ya Bongo.
Chris Brown ya Bongo, yani ya East Africa yani kwa ujumla yani. Sasa kwa namna moja ama nyingine yani nyimbo za Diamond ziko okay, nyimbo ziko safi. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa mimi ninachozungumza tu kwamba Diamond bwana katika show zake zote sijawahi kuona show imeshuka.
We.
Sijawahi kuona show imefanyaje, imebuma. Show zinabuma kwa wasanii, lakini mimi nashindwa kuelewa kwamba Diamond nyimbo zake na maana wazungu wanazisikiliza au nchi zingine wanazisikiliza sana. Ndio maana unaona show nyingi sana zinakuwa okay, show nyingi zinakuwa na mashabiki kibao. Yaani show zinakuwa na mashabiki rundo. Unaona, na maana watu wanaingia kwa kutumia gharama kubwa, kwa kutumia pesa. Sawa. Sasa na maana inakuwa ina manufaa. Yaani mimi namsifia, nampa respect yani. Diamond yuko okay. Yani kwenye show zake zote ziko okay. Yani show zinabeba watu wengi sana.
Nampa saluti.
Yeah, of course nampa saluti Diamond yani. Uko okay brother. Ng'ang'ania kwenye fani ya mziki. Toa Bongo Flava, ni mziki, nyimbo ziwe kali, nyimbo zisimame.
Mzee wa anachukua anaweka wa.
Mzee anachukua anaweka wa, yuko na mkongole, yuko na mkongomani.
Watu wengi wanasema kwamba Tanzania hakuna mwanamuziki kama wewe Mondi.
Mimi ninachotaka kusema ni nasema hivi, sawa, natangaza kuanzia leo.
Ndio. Yeah.
Yani Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
We.
Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
Chris Brown.
Chris Brown wa East Africa.
Diamond.
Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
Bwana we.
Kali nyimbo zake ni kali na wanaozisikiliza ni rundo la watu. Yaani ni kwamba nasema kila siku kwamba akifa Diamond, Bongo Flava imekufa kabisa.
We.
Bongo Flava imekufa kabisa.
Akifa mshikaji.
Akifa Diamond, Chris Brown, yani akifa Diamond, Bongo Flava imekufa kabisa. Muziki wa Bongo Flava umekufa. Ndio maana nakwambia kwamba yule pale Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
Jinsi gani? Mambo hayo.
Chris Brown wa East Africa anawakilisha South Africa, Nigeria, Botswana, Sierra Leone, Ghana, Gambia, nchi za Kiafrika, yani East Africa. Yule ndo Chris Brown Diamond.
Kaziteka hizo nchi.
Akaziteka hizo nchi kwa sababu wanasikiliza sana nyimbo zake, na then akienda kufanya show kwa nchi ya aina yoyote watu wanajaa, inakuwa ni mzigo. Inakuwa ni mzigo. Sasa sijui kwenye maukumbi yale wanaingia bure au wanalipia pesa. Mimi sidhani kwamba serikali zinaweza zikakubali kwamba waingie bure bila kulipia pesa. Wanalipia pesa kwa gharama yoyote. Na sasa uhakika ni kwamba nyimbo zake wanazisikiliza na wanaziangalia. Sasa wakisikia kwamba amekuja kufanya show ya aina yoyote kwa gharama yoyote, wao wanaingia. Sasa ndo manufaa makubwa sana anayapata Diamond. Diamond ndo Chris Brown wa East Africa.
Jina nani bro?
Bidato Bakari.
Bakari.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikifanya mazungumzo ama mahojiano na mdau mkubwa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye anaitwa Bakari. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu show ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo ilifanyika siku ya jana pale Australia. Wengi mliona, lakini pia Bakari amezungumza vitu vingi sana kwamba show ilifana kweli kweli na mashabiki pamoja na mashabiki na wadau mbalimbali waliona show ya mwanamuziki Diamond Platnumz na wamepongeza kweli kweli kwamba show ya Diamond Platnumz imekuwa ni show moja kali sana. Bakari amezungumza vitu vingi sana kwamba wasanii wote ama wanamuziki wote ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni lazima wajifunze muziki kupitia kwa Diamond Platnumz, au sio?
Walimende mchuzi funza.